Habari na karibu sana katika Pontian TV. Leo ni siku nyingine tena na leo tunaenda kujifunza jinsi gani ambao unaweza kuprint document ambao imewekewa password na hairuhusu kuweza kuprint. Kwa mfano, labda umedownload PDF kutoka katika mtandao na umegundua kwamba options zote za kuprint hazifanyi kazi, ni kwamba zimezuiliwa. Kwa hiyo utafanyaje kuhakikisha kwamba unaweza kuprint hiyo document kama hiyo hapo? Kwa mfano tukiangalia katika hii video ambayo nimetengeneza kama sample, ni kwamba ukienda katika hizi permission za hii document ni kwamba inaonyesha kwamba hizo options zote za kuprint kwamba zimekuwa restricted, kwamba hairuhusu kuprint wala kumodify hii document. Kwa hiyo unapokutana document kama hii hapa unafanya vipi? Ya kitu ambacho unatakiwa kwanza kukifanya katika kusolve hii kitu ni kwamba unatakiwa kuwa na internet connection. Kwa hiyo fungua Google Chrome, then hapa andika Google Drive, then bonyeza enter ili kuweza kuendelea. Hii ambazo zitafunguka hizi chagua hii ya kwanza kabisa hii hapa. Kwa hiyo itafunguka kama hivi hapa, then njoo hapa kwenye go to drive, chagua hapa. Kama utakuja ulikuja sign in kwenye account yako ya sign kwa kutumia email yako ya Google au Gmail. Kwa hiyo mimi hapa sijaleta kwa sababu tayari nilikuwa nisha sign in kwenye account. Kwa hiyo ukisha sign in tena na hii steps ambazo zinafuatia hapa. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba unakuja hapa kwenye kuupload file jipya. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye new. Ukishakuja kwenye new, then utakuja kwenye file upload. Kwa hiyo utabonyeza hapa, then itakupeleka kwenye directory za kompyuta. Kwa hiyo kule utachagua location ambayo hiyo document yako ulikuwa umeweka. Kwa mfano mimi hapa hii document ilikuwa nimeweka kwenye desktop, kwa hiyo nitakuja desktop alafu nimeandika Pontian TV ID. Kwa hiyo ndio document yangu ambayo nimeweka section. Kwa hiyo now nita upload, nitaibonyeza kwenye hiyo document then nita open. Kwa hiyo now tunaanza kuwa document yetu inaanza kuupload hapa kama tunavyoona hapa. Kwamba now iko ina upload, then ikishamaliza kuupload tutakuja kwenye sehemu hii hapa, utabonyeza kwamba document yako kuweza kujionyesha sehemu ambayo imejiweka. Okay. Yes, document yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo tuta double click katika hii document kuweza kuiopen. Yes, now ikisha open document yetu hii hapa, kitu ambacho kinafuata right now ni kwamba tunakuja sehemu hapa ya printing. Hii sehemu ya printing ambayo tutakao itumia kama njia ya kuweza kutoa hizi password katika document yetu. Kwa hiyo now kama unavyoiona hii, yes, sehemu ambayo naizungumzia yenyewe ndio hii hapa. Okay. Kwa hiyo now tutabonyeza hapo, then itafungua tab nyingine hapa, itaweza kudownload faili jipya ambao nao alitakuwa na hizo password. Kwa hiyo nao uta download. Tuta open sehemu ambayo imejisave, then yeah, faili yetu ndio hili hapa jipo tumedownload. Kwa hiyo nao tutali open. Okay. Yes, kama unavyoona tukiangalia katika zile permission ambazo tulikuwa tumeziangalia mwanzoni ambazo zilikuwa zimeandikwa not allowed, now tukijaribu kuziangalia kama unavyoona, yes, unaweza kuona nao zimekuwa allowed. Kwa hiyo nao kumbe tunaweza kuprint document yetu bila shida yoyote. Kwa hiyo unapokuta document yote aina hii hapa, usipate shida, usihangaike kutafuta software wala usitumie gharama yoyote. Njia hii hapa inatosha kabisa kuweza kuondoa password katika PDF. Asante sana kuangalia Pontian TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asanteni sana, tukutane tena katika video nyingine inayofuata. Asanteni.